Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia katika vipindi vyangu au katika chaneli zangu ambazo napatikana kwa jina la Mahega TV au Benjamin Mahega. Ninayo furaha tena nyingine kwa siku ya leo ambayo Mungu ametupatia ujumbe, ametupatia nafasi, ametupa kibali tuweze kukusanyika mahali hapa tujifunze neno lake. Kwa majina yangu napatikana kwa jina la Benjamin Mahega. Ukiingia mitandaoni ukitafuta Benjamin Mahega, basi utakuwa umeshanipata sana vizuri, na nakukaribisha. Kuna meseji moja nilipata nikaambiwa, mtumishi, naweza kukupataje? Sasa kitu ambacho kabla sijaingia kwenye somo, kama unatafuta namba yangu unataka kunipata, basi mimi namba yangu inapatikana kwenye mitandao yote. Yaani ukienda sehemu popote ukiandika Benjamin Mahega pale chini ya profaili yangu utaikuta hiyo namba. Basi chukua hiyo namba ni cheki, kisha tutazungumza. Kama kuna sehemu pa kuelekezana tutaelekezana, na imani tutaelewana, kwa sababu kwa Mungu hakuna kisichowezekana, mambo yote yanawezekana. Haleluya! Basi bila kupoteza muda, hebu funika macho yako tupate kuomba, tuingie kwenye somo letu. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, uketie mahali pasili palipoinuka. Tazama Mungu Baba, kwa wakati unasahii watoto wako tunapoenda kumega mkate wa kiroho. Roho Mtakatifu, sema pamoja nasi, zungumza pamoja nasi. Tunakuhitaji wewe Bwana uweze kutufundisha, maana bila wewe sisi hatuwezi chochote. Tunampinga Ibilisi yule alaye ambaye anazuia watoto wako wasipokee neno lako. Tunavunja nguvu zake zote, hazina mamlaka. Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja mmoja huyo msikilizaji, kwa damu yako Yesu Kristo ikaweze kumwokoa, kumponya mahali alipokuwa amekwama. Naomba kwa hayo machache ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, amen. Leo nina ujumbe ambao huu ujumbe yawezekana umekulenga sana wewe ambaye unanisikiliza hapo au unakugusa sana kwa sababu kumekuwa kwa Wakristo ambao tumeokoka kumekuwa na changamoto nyingi sana. Na hiki kitu niliwahi kukizungumza siku moja, nikasema kati ya vitu ambavyo vitatufanya Wakristo au walokole tushindwe kuingia mbinguni ni sehemu ya kushindwa kutoa msamaha. Lakini pia kumetokea na jambo ambalo lingine tusipokaa makini sana kwa sisi Wakristo itatugharimu sana kuingia mbinguni. Itakuwa ni changamoto sana, kwa sababu unajua kuna vitu vidogo vidogo hivi ukiviangalia unaviona kama vidogo, lakini katika ulimwengu wa roho vinawakilisha nini? Kuna neno leo hii mtu tuseme mtu wa kidunia anaweza akaja akazungumza au akakukosea. Sasa inakupasa wewe, kwa sababu adui anakuja kwa mbinu zozote, adui anakuja kwa namna yoyote, adui anakuja yani kwa mbinu zozote ambazo yeye mwenyewe ana uwezo wa kukujia na akakujeruhi. Sasa usipokuwa makini wewe ambaye umeokoka, wakati hilo ni jaribu linakuja kwako. Sasa linapokuja kukupima kama hujakaa sawasawa, basi unajikuta umedondoka vibaya sana. Usilipe baya kwa baya, bali lipa baya kwa wema. Hapo ndo kumekuwa kuna changamoto sana Wakristo wengi sana wa leo, imekuwa ni nguzo ambayo wengi sana tusipokaa makini kuiona mbingu itakuwa changamoto sana, kwa sababu mtu wa kidunia anapokuja kukusemea vibaya, mtu wa kidunia anapokufanyia kitu kibaya, ule moyo wa kulipa kile kibaya ukilipe kwa wema hatumepoteza. Imekuwa ni kulipa Ni kulipa baya kwa baya. Sasa hiki kitu ukikiangalia unaona kama ni kitu simple sana, lakini katika ulimwengu wa roho kinaua, kinaua ndani ya ulimwengu wa roho, kwa sababu umeshakuwa barua, umeshakuwa kielelezo. Watu wengi sana wanakutazama. Sasa unapotendewa baya na mtu wa kidunia, haitakiwi wewe umrudishie baya, bali inatakiwa wewe umrudishie wema, ili apate kujifunza, apate kumwelewa Mungu wako, apate kumwelewa Yesu wako uliye naye ndani ya roho yako, uliyembeba ni Mungu wa design gani, kwamba kwa nini huyu mtu nimemfanyia jambo hili linaonekana kabisa kuwa ni baya. Wakati mwingine watu wanamfuata wanamweleza, "Bwana, mbona imekuwaje? Mbona huyu mtu umemfanyia kitu hiki?" Sasa unajikuta kweli kile ni kosa, lakini wewe kwa sababu tayari una Roho Mtakatifu ndani yako, una kipawa cha Mungu, unamjua Mungu. Je, Mungu wako unamwonyesha picha gani mbele ya hiki kitu ambacho kimetokea? Wengi tumeshindwa kulipa baya kwa wema, tumekuwa watu wa kulipa baya kwa baya, lakini hatujajua nini ambacho kinatafuna rohoni. Ndio maana imekuwa changamoto sana, ngumu sana, ngumu sana kumsaidia hata mtu ambaye ameshakuuzi. Leo hii mtu labda tuseme jirani yako anapatwa majanga, anapatwa matatizo, anapatwa hitilafu kwa sababu alikufanyia kitu kibaya, unashindwa kumsaidia, unataka kulipa kisasi. Hapana, we kama umeokoka sio hivyo. Watu tuliokoka hatulipi visasi, bali tunatenda lile baya kumwakilisha Mungu wetu ambaye tumembeba, tunamwakilisha kwa jambo jema, hatumwakilishi kwa jambo baya. Kwa hiyo lazima uelewe kuwa kama usifanye kitu kama mtu alikufanyia vibaya, basi na wewe usifanye ubaya kwake yeye, bali wewe umfanyie wema, na hapo ndo atakapojua kwamba Mungu umembeba ni Mungu wa design gani. Biblia inasema umeshakuwa hekalu. Sasa lile hekalu unalionyeshaje kule? Unalionyeshaje kule kwa watu? Mwili wako tayari ni hekalu, unasomeka kila sehemu. Sasa huo mwili watu wanausomaje kule nje? Wanautambuaje kule nje? Wanajifunza nini kupitia wewe ambaye umeokoka? Je, baya kwa baya, unalipa baya kwa baya au unalipa baya kwa wema? Hapo ndo kumekuwa kuna changamoto sana na kumekuwa kuna nguzo sana. Hebu tumwangalie mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo. Yeye alisema nini katika kitabu cha Warumi? Warumi 12 mstari wa 21. Ni mstari wa mwisho kabisa kwenye hiyo sura. Warumi 12 mstari wa 21. Biblia inasema usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Yaani usishindwe na ubaya, yaani ule ubaya ambao mtu amekufanyia usiruhusu ukakushinda wewe, bali uushinde ule ubaya kwa wema. Paulo anasema, yaani ule uovu uliokuja usikushinde wewe, yaani usiruhusu shetani akutawale juu yako wewe, bali yule shetani sasa inabidi wewe ndo umshinde. Na utamshindaje? Hautaweza kumshinda kwa baya, bali utamshinda kuonyesha matendo makuu ya Mungu kupitia wema. Paulo anasema usishindwe na ubaya, yaani ule ubaya usiruhusu ukakushinda, eh? Bali ushinde ubaya kwa wema, bali ule ubaya ambao umekuja usiweze kurudisha ule ubaya, bali uweze kurudisha ule ubaya kwa wema. Kwa hiyo unabadilisha ile system ambayo yeye amekuja hivi, basi wewe unaenda tofauti ambavyo yeye hakutegemea. Wakati mwingine mtu tu anakuja anaongea vitu Ovyo. Sasa anapoongea vitu ovyo, yeye anatarajia, yani unajua mtu ameshajipanga, anatarajia kuwa akikugusa sehemu fulani kama kuzidunda hiyo siku basi mtazidunda, lakini kwa sababu wewe tayari umeokoka na Biblia inakueleza kuwa usikubali ubaya ukakushinda, bali ubaya ushinde kwa wema. Sasa kama huu ubaya tayari umeshakuja, basi wewe fanya juu chini ushinde kwa wema. Usilipe baya kwa baya, bali ulipe baya kwa wema. Usilipe baya kwa baya, bali ulipe ubaya kwa wema. Imekuwa ni ngumu sana kwa Wakristo wa sasa hivi, imekuwa ni changamoto, imekuwa shida, lakini na imani tukiendelea kumwomba Mungu atatupa vitu vikali, atatupa misingi ambayo iko vizuri, ambayo rohoni itakuwa imejengeka vizuri, imekaa vizuri. Hata huu ubaya unapokuja inakuwa ni rahisi sana kuutatua. Kwa hiyo tumtegemee Mungu, muombe sana Mungu, usikubali kushindwa na ubaya, bali ubaya wewe ndo ushinde. Mungu akubariki sana. Amen.